Na sasa ni katika sehemu ya 26 ya Love and Secret, na hii hapa ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice, Supernatural Voice. Ni nambari ya kibiashara, nambari ya kibusiness, nambari ya bahati, kodi ya maisha 0713098636. Basi unaweza kunitafuta kwa business nyingine kutoka MVC Magic Voice Crew. Moja kwa moja tuende katika sehemu ya 26 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ wa Magic Voice. Alright. Basi hili ni tukio ambalo Cox alikuwa alikumbuka kifo cha mtu mzima Erniko kilikuwa kimetokeaje. Na Cox aliweza kushuhudia kila kitu mwanzo hadi mwisho. Amwambia hapana.
Anlatmadın değil mi?
Ambia vizuri. Sijasema chochote, mimi niamini kweli sijasema kitu.
Hey, güzel.
Ambia vizuri kama hujasema kitu.
Peki
Labda nikuulize kitu. Hivi unajua kwa nini niliwaua wale watu wote?
niye öldürdüğünü biliyor musun?
Unafahamu? Ambia hapana, mimi sijui kwa kweli. Sijui kwa nini uliwaua watu wote.
Niye öldürdüler?
Kwa sababu walimuua mwanangu. Walimuua kijana wangu na ndio maana nikawateketeza wote.
Bugün olsa
Hata kama ingekuwa imetokea leo, ningefanya kitu kile kile.
mutlaka
Ningeua watu wote.
o gün orada söylediğim gibi
Nilisema hivyo.
orada olanlar orada kal.
Nadhani unakumbuka kila kitu, si ndio?
Bunu aklından çıkarma, olur mu?
Au umesahau? Hapana, hapana, siwezi kusahau, nakumbuka mheshimiwa.
Şimdi gelelim asıl meseleye.
Okay, sasa tuende katika mada yenyewe ambayo ilinileta.
Benim mahalleme gelmesini
Umemchimba binti Sevda kwamba asije mtaani kwangu, si ndio?
yani
Sio hivyo mheshimiwa, unajua, lakini amesema naelewa.
öyle seni anlıyorum.
Wewe kama baba natakiwa uweze kuwa kumdhibiti binti yako kwamba ni nani ambaye anazungumza naye.
Senin
Kuchukua usalama wake ni muhimu zaidi. Lakini naomba ufahamu kitu kimoja.
benden
Mimi siwezi kumzuru Sevda. Yaani kwa kifupi siwezi kumuua Sevda. Ila natakiwa mlinde Sevda kutokana na Uygar, mwanaharamu Uygar ambaye wewe unataka muoe.
zarar pisliğinden
Zingatia hili.
uzak durun.
Stay away from Uygar. Kaa mbali na Uygar kwa sababu si mtu mzuri. Mimi nimekuelewa vizuri. Kama umeelewa hamna shida. Okay, baada ya kutoka saluni Sevda pamoja na Tugche.
Ya Sevda hadi.
Twende basi Sevda, vipi?
Sana.
Twende.
Çünkü.
Unaangalia angalia nini?
Ali mi arıyor?
Unamwangalia hali nini?
Tuğçe sen de var.
Hamna Tugche bwana, unasema nini?
Şimdi buradan takside geçmez zaten.
Wala hakuna taxi, natakiwa tutembee kwa mguu. Wala muda wa Ali alikuwa anakuja pia.
Ali'nin arabası bu.
Hey, Mwalimu Ali huyo hapa. Ali, Tugche.
Neden?
Acha kupiga kelele mtaani hapa.
Geç kaldık işte, Ali bizi bırakır.
Tumwombe Mwalimu Ali pengine akatuchukua akatupeleka. Leli bidi asimamishe gari yake.
Ali müsait.
Ali, kama uko free naomba utuchukue sehemu utupeleke.
Nereye böyle?
Unaenda wapi?
Çekime gidiyoruz.
Unaenda kupiga picha. Ah, hivi sikukwambia eh?
Ben bir markanın
Nilichaguliwa kuwa katika face brand ya jarida fulani hivi. Kwa hiyo nataka nikapige picha.
oraya gidiyoruz. Geç.
Na tumekosa taxi.
Bu sayede Uygar olan...
Na nilifanya hivi niweze kupata pesa kumlipa Uygar.
Bu iş olmasaydı ne yapardım?
Deni ambalo anatudai. Najua sasa kulipa lote lakini nitalipa kidogo kidogo. Vipi utatupeleka?
Ne kadardı senin Uygar'a?
Hivi ni kiasi gani ambacho anakudai Uygar?
Ama
Anaambia ananidai lila 100,000.
yavaş yavaş ödeyeceğim.
Kwa hiyo lengo langu nipige picha nipate kumlipa hiyo hela.
Getirir misiniz bizi?
Kama huna biashara yoyote basi naomba utupeleke.
İşim var.
Nilimwambia kuna kazi nafanya. Niko busy.
Sevda hadi.
Basi ilibidi Tugche ilibidi aite taxi. Basi sawa, baadaye. Ilibidi waingie kwenye taxi iweze kuwapeleka huko kwenye shooting ambao alikuwa anaenda. Ali anatafakari nifanye nini kuhusu deni la Uygar kwa Sevda. Basi ilibidi anyanyue simu yake na kupiga. Sijui anapiga wapi. Ilikuwa ni kauli moja tu.
Paramdan 100.000 lira hazırladım.
Niandalie lila 100,000.
Hayır.
Nakuja kuzichukua mwenyewe. Da. Tunanyanyua simu tunapiga.
Orada buluşalım.
Okay, tutakutana hapo. Sisi tunahangaika kuzitafuta mpaka tupige kelele hapa, lakini watu wananyanyua simu tu. Poa bwana, maisha yako fair kabisa. Okay, basi moja kwa moja aliingia mpaka kwenye godown moja hivi.
Mkuta Mr. Kuti yuko anamsubiria. Ambia vipi, hela ziko tayari? Nimkabidhi zile hela. Ali alizishika.
Ne yapacaksın bunu?
Waenda kufanya nini hizi hela? Ambia zinahitajika. Da. Na mimi sijui nimpigie nani. Ila poa tu. Basi baada ya kuchukua hizo hela moja kwa moja aliingia kwenye ndinga yake huyo. Hakuwa na mazungumzo mengi sana. Geti ilifunguliwa, akawasha chuma na kuchomoka haraka sana.
Ali gibi bir adam bir daha gel.
Yaani kumpata mtu kama Ali ni ngumu sana.
Ne yapıp
Inatakiwa tufanye kila njia huyu mtu aweze kurudi.
lazım.
Lazima Ali arudi. Kumpata mtu kama yeye ni ngumu. Tunakuja kwa Uygar Mwamba akiwa na mjomba wake, wanapanga mikakati ya kumuua Ali.
Nedir durum?
Vipi hali inaendeleaje?
Da
Yote amekubali.
adamlarını yok.
Atampeleka Sinani katika eneo lile.
Güzel.
Ambia vizuri. Vizuri sana. Mara muda huo sasa alikuwa anakuja. Bosi, Ali amekuja amesema nataka kuone. We, unasemaje? Ali amejuaje?
Neden haberi oldu?
Amejuaje? Mimi sijui mjomba.
İmkansız bu amca. Nasıl oldu?
Imetokea tu naisi.
Bu adam.
Imetokeaje?
Sen benden habersiz.
Hujamwambia mtu? Haujazungumza mtu yote? Hapana mjomba.
Kızla mı konuştun?
Mchumba wako hujamwambia chochote? Sijakutana naye mimi. Sasa amejuaje? Mwamba huyo hapo. Chuma hiki. Mzee ikabidi aanze kujichekesha tu. Chezesha sharubu. Maana anajua moto wa Ali si wa kitoto.
Hoş geldin.
Karibu sana Ali. Vipi naona kama vile umevamia hivi.
Hayırdır böyle yapar gibi?
Kuna tatizo gani kwani? Lakini hakumjibu. Sema leo sijakuja kuzungumza na mfuga mbwa. Nimemfuata mbwa mwenyewe. Kamsogelea Uygar kwanza. Akamkabidhi zile fedha ambazo anamdai Sevda. Lila 100,000. Hizo hapo.
Burada 100.000 lira var.
Ambia hizi ni lila 100,000.
Alınan
Hela ambazo zilichukuliwa kutoka kwako zimeshalipwa.
alan kişiyle bundan sonra ne olursa olsun
Kwa hiyo kaa mbali na Sevda. Sitaki mazungumzo mengine yoyote. Ukimsogelea nitakuangamiza, umeelewa? Mwambie nimeelewa. Mwambie vizuri. Mimi napenda watu waelewa. Uygar anaitikiaga tu nimeelewa, lakini huwa hata hakomi. Maana tangu tuanze nimeelewa elewa hii sijui ya 4. Kisha akamsogelea mzee, anko mjomba.
duyduğuma tutuyor musun?
Nikamwambia nisikilize. Kwa sababu nimesikia wewe unamkumbatia kumbatia sana huyu mtu.
Sakın gevşetme.
Kwa endelea kufanya hivyo hivyo, mzuie.
İt birini ısır
Kwa sababu mbwa anapomng'ata mtu, mimi huwa simwazibu mbwa, bali namwazibu mwenye mbwa.
dediyse
E bwana, tunamwazibu mfuga mbwa kwa sababu hakumlea mbwa wake vizuri. Mbwa tunaachana naye. Laiti angemfundisha vizuri, basi asingeng'ata watu. Hayo maneno kutoka kwa Mwamba aliichuma. Mzee amevurugwa kwa sababu alishai kushuhudia balaa la Ali. Uygar anafanya fanya ya mambo kwa sababu hajui moto wake ukoje.
bu işi bir an önce
Anasema huyu mtu inatakiwa swala tulifanye haraka sana.
bak
Inatakiwa tumuue haraka kwa sababu mtu ni kama mbwa mwitu vile. Ananusa na kuzunguka kati yetu.
kafamızda da
Yaani tukichelewa badala ya kumuua basi tutauliwa.
bizde bite tek atımlık barutumuz var Uygar.
Hili jambo lifanyike haraka, haraka iwezekanavyo. Kabla hajaanza kugundua chochote inatakiwa tuweze tumeshammaliza huyu mtu.
Belli.
Umeelewa hiyo?
Ölecek.
Alimwambia atakufa. You'll die as soon as possible. Tutamwangamiza.
Çok heyecanlı.
Tukche, yaani siamini ndoto zangu zinakuja kuwa kweli ese.
Hayallerim geldi. Peki.
Mimi ndo hivyo.
Kullanacaksın sen.
Uenda kuwa mtu wa juu sana. Mara muda huo kuna wakili alikuwa anaingia. Hello, habari.
Merhaba.
Habari.
Avukat Alpay Bey.
Kaambia huyu ni mwanasheria wetu wa kampuni. Tumekuja kwa ajili ya kusaini mkataba.
Teşekkürler.
Kaambia nashukuru sana.
Hazır. Birazdan arkadaşlarımız sizi hazırlayacak.
Mtu wa studio tayari ameshafika, kwa hiyo ukishamaliza hapa utaenda kupiga picha, utajiandaa, basi mambo yatakuwa konki zaidi. Kwambia Sevda na fly. Soma mkataba ule. Aamini. Ni miongoni mwa ndoto zake za muda mrefu sana. Wow.
Mtoto amependeza. Picha zinapigwa. Mtoto ameng'ara ng'ara. Mtoto na meremeta. Picha zimetoka ile mbaya. Sevda mzuri bwana. Huku tunarudi upande wa Ali.
Silah alacak. Ha hocam.
Vipi Ali, mwalimu?
İstersen
Twende tukanywe chai na mazungumzo kidogo na wewe pia. Basi sawa, anakuja kaka Ilhan. Wow. Wewe endelea kusema tu, oh, mwanamke tabia, sura hata mbuzi anayo. Nitafutie mbuzi ile ambayo imeolewa huko mtaani kwenu. Mwanamke sura bwana. Unaona sura ya Sevda hiyo eh? Kama ingekuwa sura mbuzi anayo basi mbuzi wote angeolewa huko.
Hoşçakalın, çok güzel ederim, sağ olun.
Tabia peleka huko. Basi baada ya kumaliza, jamani msifate maneno yangu eh, mwanamke tabia.
Tuğçe, ben geliyorum.
Tuğçe. Mimi naenda kwako.
Misin?
Una hakika unakuja kwangu kweli?
Ya Tuğçe.
Ndio, tunaenda kwako, twende. Nakwambia Sevda hata kwao hataki kwenda. Yaani natamani mtaa kina Tuğçe ile mbaya. Kisa kuna Ali.
Yerde.
Wakawa wamefika na waliweza kushuka kwenye taxi. Lakini alipoangalia mbele aliweza kumwona Ali yule anakatisha. Wow. Yaani kimwonaga Ali tu anavurugwa kabisa. Yaani haamini kile anachokiona mbele yake.
Ben geliyorum şimdi. Saçmalama Sevda. Hadi ya, yarım saat idare.
Ambia naomba nisubirie kidogo, kama nusu saa hivi nitakuja. Basi sawa. Ilibidi amfuate Ali kule anakoelekea.
Hoş geldin.
Basi Ali ilibidi aitikie wito wa mzee Ilhani, baba yake Duygu, mume wa Meral.
Gel. Ya da çay getir hemen.
Hebu mwekee mwalimu Ali chai hapa. Okay, shukran.
Bu mahalleyi talan ettiler.
Mwalimu Ali, kuna watu wanakuja kila wakati katika ile eneo na yule msichana.
Hocam o kız kim?
Vipi, uko nao vipi? Unajua watu wanazungumza vibaya kuhusu huyo msichana.
Yok öyle bir şey.
Unajua
Haysiyetsiz birinin uydurması.
huo ni uzushi tu ambao uko.
Benim zulmünü
Watu wabaya siku zote huwa huficha mabaya yao kwa kuzungumzia mabaya ya mtu mwingine ambayo yanakuwa si ya kweli.
bizim bugün pisliğin birinden kaçarken benim evime...
Yule binti alikimbia kutoka kwa watu wadhalimu na aliweza kujificha.
Yok Ali Hoca.
Mwalimu Ali, unaogopa bwana, aibu gani?
Evde sabahlamak
Utalalaje na binti usiku kucha wakati binti sio mke wako? Sio dhambi hiyo?
kalkmış.
Ujisikia hata aibu? Ali ilibidi asimame.
İnsanlar nasıl da görmek
Alimwambia watu wanasema kile ambacho wanachokiamini,
Hesaplar Allah'a arkadaşlar.
lakini Mungu anajua zaidi. Jamani, muwe na siku njema. Basi sawa. Ali ilibidi aondoke, aliona kijiwe kikimfaa.
Ya konuşuyorsunuz.
Unazungumza nini sasa? Hivi ujisikia aibu kuzungumza?
Abi İlhan abi.
Aibu ajisikia yeye brother Ilhani bwana.
Yediği hatlar herkesin dilinde.
Kila mtu anamzungumzia yeye.
Şükür ki Allah raporlar her şeyi.
Lakini wewe hutaki kuhukumu. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anajua kila kitu. Hukumu ni ya kwake, yeye anaona kila kitu. Hupaswi kumhukumu mtu. Mara muda huu alikuwa anapita. Ali! Wazee mtoka kuzungumza na binti anapita huyo.
Ali Hocam.
Mwalimu Ali. Mzee kapata pointi sasa.
Merhaba.
Basi twende. Haya, kiko wapi nilichosema?
Bir işte.
Sio?
Ya belki bir arkadaş.
Pengine amekuja kwa rafiki yake bwana.
Her
Rafiki yake wapi bwana? Kila kitu kinaonekana. Kama una macho bwana, twenzetu bwana.
Tuğçe Hanım yok mu?
Vipi, Tuğçe yupo?
Ne uğradı?
Akamwambia ameenda kwa mama yake, kwa hiyo wakati namsubiria nimeona nije nikusalimie kwanza.
İyi yapmışsın.
Basi vizuri.
Ben de seninle görüşmek istiyordum.
Hata mimi pia nilitaka nikuone. Kweli?
Bir şey söyleyecektim sana.
Nilikuwa nataka nikwambie kitu.
Ne söyleyecektin?
Kitu gani ko?
Uygar'a artık borcun yok.
Kuanzia leo hii Uygar hawezi kukusumbua tena.
Nasıl yok?
Kivipi?
Ben hallettim.
Nishamaliza.
Nasıl hallettin?
Umemaliza?
Bir dakika.
Hebu subiri kwanza.
Sen mi ödedin?
Umemlipa?
Sen nasıl bir şeysin ya?
Wewe ni mtu wa aina gani lakini?
Anlamadım.
Yani
Wewe ni mwema sana lakini siwezi kukubali hilo.
kabul edemem böyle bir şeyi.
Siwezi kulipokea hilo kabisa.
Ya o pisliğin seni rahatsız etmesini istemiyorum.
Nisingependa huyu mwanaharamu aendelee kukusumbua.
Tabii.
Hata mimi sipendi pia.
Ama yaptığın çok büyük bir iyilik.
Lakini umefanya wema kupitiliza.
Aslında bu iyilikten çok...
Amna, usijali. Ni kitu cha kawaida tu.
Nasıl desem...
Kwa hiyo hutakiwi kusema hivyo.
Borçlu kalmana katlanamamak.
Kwa sikupenda jinsi alivyokuwa anakudai.
Basi hapo Sevda anazidi kuvurugwa zaidi. Nashukuru sana. Nakushukuru Ali.
Gerçekten.
Wewe ni mtu mwema sana. Mteka msichana simple tu.
Borcum borç.
Walipieni madeni jamani. Ila nitakulipa hilo deni. Ambia sawa basi, hamna shida. Okay, na hapo tunakamilisha sehemu ya 26 ya Love and the Secret, na hii hapa ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Twende katika sehemu ya 27 ya Love and Secret.